Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, jana tulisimamia katika sunanul fitra, yani sunna za maumbile. Tumesema mambo haya ambayo tunayasoma hivi sasa, Mwenyezi Mungu mtukufu ametuumba nayo sisi maumbile haya na ametaka tuwe tukiyashughulikia kila pale ambapo utafikia muda wa Muislamu kulishughulikia jambo hilo, basi awe analishughulikia. Zimeitwa sunna za kimaumbile kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, khamsun min alfitrati, kuna mambo matano ni katika mambo ya kimaumbile, lazima kiumbe atapitia katika maumbile haya. Ikitokezea hana maumbile haya, maana yake hiyo ni katika hali ya nadra sana. Jambo la kwanza, alistihdad, mtu kunyoa nywele za sehemu za siri. Sheria yetu imeweka muda kama tulivyotaja jana, uchache wa kukaa nazo mtu nywele hizo ni wiki moja, na wingi wa kukaa nazo nywele hizo ni siku 40. Kadhalika masala ya alkhitanu, masala ya kutahiri, tukataja kwamba mwanamme kutahiriwa ni wajibu, ni lazima mtoto wa kiume kutahiriwa. Asipotahiriwa mpaka kufika umri wa kubaligh, ule uwajibu unaondoka kwa mzazi wake, sasa unaanza kuingia kwake yeye mwenyewe. Atatakiwa ajishughulikie yeye mwenyewe mtoto, kwa sababu wakati wa kubaligh tena inakuwa mambo yanamwajibikia yeye mwenyewe. Kwa hivyo mtoto atakwenda kujishughulikia katika masala ya kutahiri. Ama mtoto wa kike, mtoto wa kike kutahiriwa sio wajibu, ni sunna, na imewekwa sunna hii kwa sababu ya kupunguza zile shahwa alizonazo mtoto wa kike, kwa sababu kile kinyama ambacho kinapunguzwa katika sehemu za siri za mwanamke huwa ni kinyama ambacho kina orgasm fulani hivi, yani hisia fulani hivi za hatari sana za kimapenzi, ikiwa kitakuwa ni kikubwa. Na baadhi ya miji au baadhi ya mataifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hivyo, ni watu wenye maumbile makubwa, wanaume na wanawake. Kwa hivyo nyama ile ikiwa iko refu au kubwa, akivaa nguo zake za ndani atembea, inajisugua sugua, inakuwa kila wakati inampa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Na kama hana mume anapata tabu, na wakati mwingine ana mume lakini mume wenyewe mbovu mbovu, basi mara unamkuta mwanamke anatoka nje ya ndoa. Kwa hivyo Allah akaweka sheria ya kupunguzwa, sio kukatwa chote, kupunguzwa kile kinyama ili kuweza kupunguza ile shahwa yake. Na tumesema ni sunna kufanywa hayo katika siku ya saba pale ambapo mtoto amezaliwa. Kadhalika tukaeleza sunna ya kupunguza sharubu na kufuga ndevu, na tukasema baadhi ya wanavyuoni, na hii ni kauli inaonekana ina nguvu, kuacha ndevu mwanamume ni wajibu kwa mujibu wa amri alizotoa Mtume swalla sallam, aliposema Mtume swalla sallam, juzu ashawariba, punguzeni sharubu zenu, wa arkhu alliha, na zirefusheni ziachieni ndevu zenu, wa khalifu almajusa, na muwakhalifu wa majusi. Mamajusi ambao desturi yao ni kunyoa ndevu na kuachia misharubu. Kadhalika katika hadithi Mtume amesema khalifu almushrikin, nendeni kinyume na washirikina. Wafiru alliha, nyinyi fugeni ndevu zenu. Wa ahfu ashawariba, na punguzeni au nyoweni sharubu zenu. Leo insha Allahu taala tutaingia katika nukta inayosema taqlimul adhafiri, masala ya kukata kucha. Wa huwa, na jambo hili, kasuha ni kuzipunguza hizo kucha, bihaithu, kwa hali ambayo la tutraku hatta tatula, zisiachwe kucha mpaka zikarefuka.
Kwa kiasi cha kusemwa hii kucha imerefuka, ikiwa katika uhalisia wake wa kawaida yajulikana, na ikifika katika levu lisemwe hii isharefuka pia yajulikana. Wataklimu, na kule kuzikata hizi kucha, yujammiluha, huwa kunazipamba na kuziweka katika mazingira mazuri. Kinyume chake, mtu akiyawacha makucha yake, yushawihu hayatah, huwa mtu analiharibu lile umbile lake, na hata kama yeye mwenyewe ataona hilo ndo pambo, basi kiuhalisia kisheria anaonekana ameliharibu umbile alilomuumba nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Na mambo yamekuwa kinyume sasa, wanawake wetu hata wanaume, ndo kwa masikitiko makubwa utamkuta mtu amefuga mikucha yake mwenyewe ndo mapambo, na wengine haziwatoshi hizo kucha alizoumba Allah subhanahu, bali huweka kucha za kubandika zaidi yake. Yaani kwamba mimi ushetani wa kawaida unitoshi, nahitaji ushetani wa ziada, anaongeza na mikucha mingine ya kubandika. Mwanamke akisha kubandika kucha, hata atie udhu vipi, udhu haukubaliki, kwa sababu lile kucha ambalo lipo hapa juu linazuia maji ya udhu yasifike kwenye hii kucha iliyopo hapa chini. Kasheka kitu juu yake, kwa hivyo maji yale yatateleza, yatapita juu ya lile kucha. Hata atie udhu vipi katika mazingira kama hayo, udhu haukubaliki. Mwanamke anayetia rangi ya kucha, rangi ya kucha ambayo itafanya maji yateleze juu ya rangi ile yasifike kwenye ile kucha, yaani mwili wa mwanamke, udhu wake hata autie vipi, udhu huo haukubaliki. Na haya yanafanyika, wanatia marangi ya makucha, kadhalika wanabandika makucha, umbile alilolitaka Allah subhanahu wa ta'ala, zikirefuka tuzipunguze mpaka hii unmula ionekane. Unmula ni nini? Ukitizama kucha yako hapa chini ya hii kucha hapa kuna mstari kidogo kama kibonde hivi, hii ndiyo inaitwa unmula. Kila mmoja nayo hii hapa chini, hapa chini ya kucha sasa hapa, hii inatakiwa ionekane. Ukirefusha kucha uchafu unakaa kwenye unmula. Tuelewana vizuri eh? Naam. Kwa hivyo anasema kuzikata kucha unakuwa umeziweka katika pambo zuri. Wayuzilu al-awsakha, na ukikata kucha kitendo hicho kinaondosha uchafu. Yuzilu al-awsakha, kinaondosha uchafu. Almutarakimata tahtaha, ule uchafu ambao unajirundika na kujilimbikiza chini ya hizo kucha. Waqad khalafa hadhihi alfitrata an-nabawiyya, na kwa hakika wamekwenda kinyume na maumbile haya ya Mtume na sunna hizi za Mtume sallam, ba'dul muslimina, baadhi ya Waislamu. Yani waqad khalafa ba'dul muslimina hadhihi alfitrata an-nabawiyya, na kwa hakika wamekhalifu baadhi ya Waislamu mwenendo huu. Alfitra yani sunan, yani alkhisal, mambo ya kimaumbile aliyoyaweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaru, wao wakawa, yutiluna adhafirahum, wanarefusha makucha yao, au adhafira isba'in muayyanin, au wanarefusha makucha ya vidole maalum. Huenda ukamkuta mtu harefushi kucha zote, lakini kidole hichi cha mwisho hichi al-khunsar, mara nyingi utakuta watu hichi wanakirefusha. Wengine ni wauza unga, wanatumia kupimia unga kucha hili, na mwingine hata unga hauzi, basi kalifugafuga kisha atia na hina, halafu asema ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutia hina. Simuelewa? Atia na hina mwenyewe kidole chake, mwanamume mzima, kisha asema sunna ya Mtume kutia hina. Haya, au adhafira isba'in muayyan, au wanarefusha kucha katika kidole maalumu, min aidihim, kwenye mikono yao. Kullu dhalika, yote hayo, min tazyini shayatini, ni katika mapambo ya shetani aliyompambia mtu kurefusha mikucha yake, wataklidi, lakini kadhalika ni katika kufuata na katika kuiga, liaadai llahi taala, kuwaiga na kuwafuata maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mienendo ya Kiislamu kucha hazikai. Kila Alhamisi ikifika imependezeshwa na wingi katika wanawavyuoni. Tukiamkia tunaamkia Ijumaa, sio? Basi ile siku ya Ijumaa tunaamka katika mazingira mazuri. Tushatoa kama makucha yetu, kama minywele ya kwapani, minywele ya sehemu za siri, watu wamejiweka vizuri. Na hili jambo kwa wanandoa ndilo linalotakiwa na kupendeza zaidi, kuto kujirembesha Refusha refusha mikucha, kuto kuweka weka minywele ya sehemu za siri, kila kitu katika hivi viungo ambavyo naona kwa wale ambao washaingia ndani ya ndoa watajua matumizi yake. Hasa tena mtu akarefusha makucha akamchuna chuna mwenziwe katika pahala ambapo pakutumia vidole katika hali ya ulaini kabisa, mtu katia mkucha kaharibu, au kaeka minywele ya sehemu za siri, midubwana inatoa harufu inanuka, anamkirihisha mwenziwe. Toka mtu anavumilia hasemi mpaka tena mwisho mtu anaona isha kuwa adha kinyaa kabisa, midubwana inaweka harufu. Sheria yetu ikaika haya yote yashughulikiwe sawa sawa. Kadhalika natful ibt, kuvuta nywele za kwapani. Al-ibt manake ni kwapa. Kwa hivyo natful ibti, kuvuta nywele za kwapani, imeitwa natfu. An-natfu yani ni kuvuta vuta hivi. Zamani maswahaba ilikuwa wanavuta hivi, na mtoto kama ndo kwanza anaanza kuota hizi, akiwa anazivuta ataziweza, zinakuwa hazijaishika vizuri. Lakini kwa wale ambao tayari washatia viwembe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ishatoka ile mimiche mizito mizito, vuta subutu. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo isije ikasemwa kwamba tumeambiwa kuvuta, tena mtu ikaonekana kwamba hana kazi siku hiyo, kaaga kazini, hatoki moja baada ya moja. Hapana. Akiwahi mtu mapema wakati wa kubaligha anaweza kazivuta vuta, zinatoka tu bila wasiwasi. Lakini akishakupitisha mawembe tena inabidi aondoshe kwa njia nyingine, kama kwa kiwembe na chingine chochote. Muhimu ni kutoka tu ule msitu. Izalatu sha'ri ni kuziondosha zile nywele annabiti fihi, zinazoota katika eneo hilo, yani kwenye kwapa. Fayusannu izalatu hadha sha'ri, imewekwa sunna ya kuondosha nywele hizi binatfi, kwa kuvuta, awil halqi, au kwa kunyoa, au ghairihima, au kwa njia nyingine sio kwa hiyo. Waweza ukanyoa kutumia kiwembe, waweza kuvuta kwa mkono, au kama kuna njia nyingine utakayoitumia ikaondosha, tumia njia hiyo. Muhimu uondoshe hizo nywele. Lima fi izalatihi, kwa yale yanayopatikana katika kuondosha nywele hizi, minan nadhafa, kwanza ni usafi mwenyewe, mtu anaona raha kabisa. Wa qat'i rawaihi lkariha, na kukata harufu mbaya, allati, harufu ambazo tajtamiu, huwa zinakusanyika, maa wujudi hadha sha'ri, pale pamoja zinapopatikana hizi nywele. Zikipatikana kwa mtu hizi, huwa kuna kiharufu fulani kizito kinatoka. Fahadha huwa dinuna, hii ndiyo dini yetu. Watu wasiofahamu Uislamu kwa maulidi tu. Sasa hivi mfungo sita umeingia, ndo utawajua kwamba na wewe Muislamu vile vile, na wewe Muislamu vile vile, barabarani wamuona. Na siku hizi kuna mtindo wa kucheza vigoma. Vigoma vinachezwa kwa nyimbo za Bongo Flava. Hatari kubwa kweli kweli, mambo ya kisufi haya, wallahi subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu alafiyata wassalam. Haya mambo haya ya kizushizushi haya huwa yanaanza kidogo kidogo, baadaye yanafika mbali sana. Jana sijui juzi nimeoneshwa, nimetumiwa kivideo, sijui watu wako maulidini, sijui wako harusini, sijui wapi, lakini muhimu pinapigwa vidufu, wanawake wanaume wamechanganyika. Nyimbo za Bongo Flava zimekuwa sasa hivi zinachezewa kidufu, sijui magodoro tumeroesha maji, sijui yani wakisema magodoro tusharoesha maji, maana ya kuroesha maji magodoro nini? Hakuna kulala hapa, tunakesha hapa, magodoro yote yana maji huko, hakulaliki. Haya, wanaume hao magodoro tusharoesha maji, wanajirusha pale, wahakadha hakadha hakadha. Haya yote haya yamekujaje? Tuliporuhusu wanaume wapige dufu. Waliporuhusiwa na baadhi ya mashehe wanaume kupiga dufu, hatari yake imefikia hivi. Dufu hapigi mwanamme, ni ubaradhuli wa hali ya juu. Mwanamme kukamata dufu mkono akawa anauchezesha chezesha. Leo utatoka kwenye dufu, kesho utaingia kwenye mengine. Dufu wanapiga wanawake wakiwa katika mazingira yao, katika sherehe zao, wache wapige madufu, sio mwanamme. Wakianza kupiga dufu wanaume, dufu nini? Dufu ngoma. Tuelewana vizuri? Ha, mwanamme apiga dufu, mwisho wake nini? Si kukata viuno. Tahamako anakata viuno, na kukata viuno haina raha mpaka mtu apate mtu akumgendishia.
Kama ndo kuna mwanamke hivi amgandishie, Kiswahili tunaita kukobea. Haya, dufu wanapiga wanaume, hamna mwanamke wa kumgandishia, si ndo kugandishiana wanaume kwa wanaume huko? Na haya yapo, ndo baradhuli unaanza kwa mtindo kama huo. Mwanamme kamgandishia mwanamme mwenziwe, alimbadi ngoma imepanda pale, watu mpaka wanavua nguo mpaka anakuwa hayo. Haya dini zetu sisi zimekuwa hivi, subiri mfungo sita, watu waingia barabarani kupiga mangoma. Lakini huyo watizameni hao wanopiga hayo madufu na mangoma wenye dini ya mfunguo huo, watizameni katika maumbile yao. Haya tunayoyasoma ambayo ndo sunna hasa yamewashinda maumbile yao. Mtume karuhusu, kataka watu wawe hivi na maumbile haya, wao wako kinyume nayo aslan abadan. Lakini kwenye yasiyokuwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wako kimbele mbele, na ukiwakataza anasema hawa tushawazoea, hawa hawampendi Mtume, hawataki hata Mtume aswaliwe. Mambo yamegeuzwa kinyume kabisa. Shetani ni kiumbe mmoja mbaya sana, kawapambia watu uovu, ule uovu kisha akaugeuza ndani yake, wale wema wakaonekana ndo waovu, waovu wakaonekana ni wema. Alimbali ndani ya uovu ule shetani kila siku zikenda anaharibu mazingira, anaharibu mazingira. Kwa hivyo fahadha dinuna, hii ndo dini yetu. Dini yetu hii alhanifu iliyonyooka, haikupinda kabisa. Amarana, dini yetu imetuamrisha bihadhihi lkhisali, kuyashughulikia mambo haya, bihadhihi lkhisal, kwenye mambo haya, lima fiha, kwa sababu ndani yake mambo haya, minatajammuli, kwanza kuna kujipamba, watatahuri, na kujiweka katika hali ya tahara, wanadhafati, na kujiweka katika hali ya usafi. Uislamu haumkubalii mtu kabisa kabisa katika mazingira ya uchafu. Kwa hivyo mtu anayeweka manywele ya kwapa Kiislamu ni mchafu, mchafu kabisa. Anayeweka manywele ya sehemu za siri uchafu. Anayefuga makucha uchafu, wa hakadha. Anayefuga misharubu mpaka tena ikawa inaingia mdomoni, uchafu. Uislamu hautaki hivyo. Anasema waliyakuna almuslimu, na ili apate kuwa Muislamu, ala ahsani halin, juu ya hali nzuri kabisa, akae katika mazingira ya kupendeza. Mubtaidan, awe amejiweka mbali. Muislamu ajiweke mbali an taqlidi lkufari, kutokana na kuwafuata na kuwaiga makafiri, waljuhali, na watu wajinga. Na ukichunguza asilimia zote mambo haya mawili ndio yanayodhuru watu. Mambo haya mawili ndio yanayodhuru watu. Moja, kuacha kuiga nyenendo za Kiislamu, kuiga makafiri, hapo ni kuangamia biljumla. Na watu kuacha kuwaiga wasomi wakawaiga wajinga, hapo pia mambo yataharibika biljumla. Dhibiti hichi kidhibiti. Ukiwaiga wasiosoma pahala ambapo wakidaiwa dalili juu ya mambo wanayoyafanya hawawezi kutoa dalili, umepotea. Na ukiwaiga wasiokuwa Waislamu pahala ambapo Waislamu wapo, wewe ukapambiwa na mambo si ya Kiislamu, wallahi billahi tallahi umepotea. Sasa Muislamu atakiwa kuwa alert. Huyu nani huyu? Huyu hata si Muislamu aslan. Huyu hatakiwi mimi kunivutia wala kunipumbaza katika jambo lolote. Huyu nani huyu? Huyu mjinga huyu. Huyu dini yake yeye mwenyewe yamshinda huyu. Kisha huyu ndio yule ambaye mimi nitamtupia macho yangu na masikio yangu kumuiga eti tu kwa sababu fulani fulani. Hapana, huyu mimi simtegei masikio yangu huyu. Masikio yangu nayatega kwa mtu ambaye msomi, macho yangu nayatupa kwa mtu ambaye msomi, nitamuiga yeye katika mienendo yangu, nitamsikiliza yeye katika maneno yake. Ndivyo Muislamu alivyo, mubtaidan an taqlidi al-kuffar, ajiweke mbali kutokana na kufuata makafiri, waljuhali, na kukaa kusikiliza watu wajinga. Muftakhiran bidinihi, Muislamu anatakiwa awe katika hali ya kujifakharisha na dini yake. Vipi utajifakharisha na dini ya Uislamu wewe hali ya kuwa Uislamu uko mbali na wewe? Maneno haya wakati mwingine yanauma, lakini kuuma kwake isiishie hapa hapa, iume, tutafute tiba ya kuyatibu. Nyumba zetu haziko Kiislamu kabisa. Kila mmoja atajua mwenyewe nyumbani kwake anaishi vipi, wala hatuna haja ya kupikuzana. Lakini nyumba za Waislamu hazina Uislamu kabisa.
Unaingia katika nyumba ya Muislamu, kumewekwa TV, kuna mchezo wa Kifilipino au mchezo wa Kikorea au mchezo wa Kihindi. Siku hizi imekuwa inatiwa Kiswahili michezo hiyo. Ya subhanallah, fala haula wala quwata illa billah. Umma wa Kiislamu umejaribiwa katika hili, subhanallah. Siku moja nimeingia katika taasisi moja, katika taasisi kubwa zinategemewa katika jamii ya Kiislamu, nikaingia na kuta TV, wallahi kuna michezo hii, mchezo huu wa Kifilipino, wanawake wako uchi, vichwa wazi. Kisa tu kimetiwa Kiswahili, mtu anafahamu ile picha inayoendelea. Ofisi, taasisi kubwa ya Kiislamu, sina haja ya kutaja, katika taasisi zinazotegemewa pamewekwa pale mchezo wa Kiswahili, yani huo mchezo wa Kifilipino. Haya, mimi najielewa, nimekuta hili najua ni makosa. Akija mtu ambaye hajielewi akakuta hili limewekwa ndani ya taasisi hiyo, kisha akaenda nyumbani kwake kuweka, akiambiwa anasema hoja, mmekwenda taasisi fulani mmekuta imewekwa, mtaniambia nini nyie? Lakini haya yako kwa asilimia kubwa. Tahamaki, watoto wetu wanakuja wanafanya mambo ya ajabu ajabu, halafu mzazi anaanza kulia, mzazi anasema anaharibiwa mwanawe, kumbe anamharibu mwenyewe. Mtoto anaona kwenye mchezo wanawake wale mastaa, wale nyota kabisa katika mchezo ule, namna wanavovaa, wamevaa viguo havina mikono, wamevaa viguo mpaka kwenye mapaja. Baba akimnulia nguo yenye mikono, nguo iliyovuka refu chini, lazima atalia, kwa sababu beautiful katika mchezo hakuwa akivaa hivi. Kwa nini yule anivalisha hivi? Naye anataka kuvaa kama yule miss aliyemuona kwenye mchezo. Tahamaki baba anaanza kupata tabu sasa katika malezi. Mtoto wa kiume anaona namna gani watoto wa kike katika matelevision wanavyoshikana mikono na wanaume, wanavyokwenda wanazungumza, wanacheka, wameshikana mikono, huyu kampiga busu huyu, kampiga busu huyu. Tahamaki mtoto wa kike au mtoto wa kiume haoni athari yoyote, fala haula wala quwwata illa billah, kumpa mkono mtoto wa kike. Mwanamme wa Kiislamu mtoto haoni athari yoyote kumpa mkono mtoto wa kike. Kwa nini? Lakini kaona kwenye TV watu wanashikana mikono wao, kaona piare wamezunguka kwenye bustani, wamekwenda huku, wamekwenda huku, tayari kaiona ile. Hayo ni madogo, mambo mengine ni mambo makubwa ya sexual kabisa, wanayaona watoto katika matelevision, hawana pa kwenda kuyafanya isipokuwa kumaliziana wao kwa wao, vitoto vya kike kwa vitoto vya kiume, au vitoto vya kiume kwa vya kiume, au vitoto vya kike kwa vitoto vya kike. Haya yote ndugu zangu wa Kiislamu ni kwa sababu watu Uislamu wako kinyume nao. Mnaweza mkaona mbona tena nataka kusema TV haramu huyu? Hatujafika kusema hivyo. Itakuwa haramu TV ikiwa huna mipaka nayo, kwamba umetia TV ndani ya nyumba yako kisha hudhibiti watu wanaangalia nini. Wallahi billahi tallahi ni haramu. Wewe umeweka TV kisha ukawekea watu kinyamuzi, kidikoda sijui cha Azam TV, KDS TV, kisha wewe huyo watoka huku ndani hujui watu wanaangalia nini. Kama michezo ya Kihindi sijui michezo ya nini. Wewe umechangia kiasi gani mke wako asisome Qur'ani kwa kumwekea TV ndani ya nyumba? Masaa mawili au matatu ambayo angelitumia kusoma Qur'ani, leo hii amekuwa anaangalia TV mchezo, na vipindi havishi kwenye television. Ukitoka channel hii imeingia channel hii. Wallahi tutakupa fatwa tukwambie TV kwako ni haramu, huwezi kuichunga TV wewe, huwezi, itakuangamiza. Na ndo mmoja katika wanaovyoni alipokuwa akielezea ile aya inayosema katika suratu takriban suratu 7, bal makru al-laili wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, au katika suratu Fatir, wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab. Watasema watu siku ya Kiyama, wale ambao wamewafuata watu wamepotea. Kuna makundi mawili, kuna watu wamepoteza watu na kuna watu wamepotezwa. Wale waliopotezwa watawaambia wale waliowapoteza, laula antum lakunna mu'minin, lau isingelikuwa nyinyi sisi tungelikuwa waumini wazuri tu. Wale watawajibu wakawaambia, sisi tukukupotezeni bwana, nyinyi wenyewe mlikuwa wapotevu. Sasa tukukuwa na power ya kumvuta mtu njoo katika uovu, Wewe mwenyewe ulikuwa muovu ndio maana ukapotea. Watajibu kuwaambia bal makru llaili wan nahar, bali mlikuwa mkitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Hasa katika neno hili mwanachuoni huyu anasema vitimbi vya usiku na mchana ambavyo watu wa upande huu waliwafanyia upande huu vikawapoteza vitimbi vile vya usiku na mchana. Akasema miongoni mwa hayo ndio haya tunayoyaona hivi sasa, matelevision, masimu ya mikononi, makompyuta na mengineyo, ni katika vitimbi vya usiku na mchana vya Mayahudi na wasiokuwa Waislamu. Vya usiku na mchana, kumweka bize mtu mbali na Qur'ani usiku na mchana, mbali na kusoma dini. Hana muda mwanamke huyu wa kwenda kusoma dini, lakini muda wa kufungua television akaangalia movie anao. Hivi ni katika vitimbi vya usiku na mchana. Idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Allah anasema wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab waja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tutawatia adabu isiyokuwa na mfano. Waja'alna al-aghlal fi a'naqi alladhina kafaru, tutaweka mapingo na minyororo mizito katika mashingo yao, burutwa, twendeni huku. Haya yote ndugu zangu ni kwamba watu wametoka katika manhaji ya Uislamu wameingia katika manhaji zisizokuwa za Uislamu, maisha yakaharibika. Kwa hivyo Muislamu atakiwa muftakhiran bidini, awe anajifakharisha na dini yake, vile anavyoifuata dini, wallahi ni raha kabisa. Anasema muftakhiran bidinihi muti'an lirabbihi, ni mwenye kumtii Mola wake, muttabi'an lisunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, awe ni mwenye kufuata sunna na mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwisho anasema wayudhafu ila hadha alkhisal alkhams, na huwa inaongezwa almudhafa, inaongezwa ila hadha alkhisal alkhams, katika haya mambo matano, hadhihi alkhisal, haya mambo ambayo tumeyaona matano, kuna mambo mengine yanaongezwa yanaitwa pia ni katika sunna za maumbile. Jambo la kwanza, asiwaku ni katika sunna za kimaumbile, na hili tushalieleza katika darasa yake katika masiku yaliyopita, na tukaeleza faida zake, masala ya kupiga mswaki. Kuna mtu mimi namjua akamwacha mkewe kwa sababu ya mswaki bwana, talaka kabisa, sio maskhara, talaka bwana, mswaki. Si wanawake si naona matatizo nao. Anasema mara ya kwanza namwambia mwanamke, bwana, mimi hii harufu ya kinywa ni kere. Haya, nitajitahidi, nitajirekebisha. Tena siku ya pili, tena siku ya tatu, tena. Mwanamke sijui kitu gani maskini kinampa uzito wa kusafisha kinywa chake vizuri. Mwanamume yule alipoona huyu mwanamke haelewi, akampa talaka. Ni jambo linaudhi. Wakati wa kustarehe anamwendea mmoja mmoja katika wawili, anamwendea mwenzake na kinywa kinatoa harufu, kisha anataka huyu ampe mdomo wake. Ataleta vipi mdomo hapa huyu wakati wewe kinywa chako kinatoa harufu, hichi kinakirihisha? Hawezi kuleta. Kisha mwanamke yule aenda kulalamika, mimi mume wangu akifanya na mimi tendo la ndoa, yeye anajua kushughulikia chini tu, hanipigi busu, atakupiga vipi busu na nuka mdomo? Wewe umeshindwa kusugua mdomo wako tu vizuri na kusafisha ulimi wako, wamkirihisha. Yule mwanamume kaja akalalamika, mwisho wa siku anakuja sasa, nishamwachilia mbali, kaacha kwa sababu ya mswaki. Ndiyo karaha eti asiwaku bwana, jambo la kupiga mswaki. Kadhalika istinshaqul ma, masala ya kupandisha maji, masala ya kupandisha maji wakati wa kutia udhu. Watu wakitia udhu wanatia udhu Kiswahili, hawatii udhu Kiislamu. Udhu wa Kiswahili mtu utamkuta anatia kidole puani hivi, achukua maji mara ya kwanza, tia, atia tena kidole, atia tena kidole, kisha tia udhu mwenyewe. Huu ni udhu wa Kiswahili, sio udhu tuliofundishwa katika Uislamu. Udhu aliyofundisha Mtume katika Uislamu, idha tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an, anapotawadha mmoja wenu basi na atie, aingize katika pua yake maji, sio kidole. Katika riwaya nyingine, falyastanshiq biminkharaihi, ndio hii tunaisoma hapa, istinshaqul ma. Falyastanshiq, apandishe maji Biminkharaihi, kwa tundu zake mbili za pua, yani minkhar, ili tundu moja Kiarabu laitwa minkhar, haya yote mawili yaitwa minkharani. Kwa hiyo hapa ni fi mahali jar biminkharaihi. Tuelewana vizuri? Apandishe maji kwa tundu zake mbili za pua, yani maana yake ni kufanya hivi, yani ala sabili almithali ni kuchukua haya maji kisha mtu akiyapandisha kisha huyapenga hivi. Hana mbie wewe ukiingiza kidole utapenga nini kama si mafua? Ha? Mswahili tutawiana radhi, Mswahili hufanya hivi. Umeona hivi? Ndio watu hutia udhu hivi. Kiislamu mtu huchukua maji hakadha hupenga. Unavuta kidogo hivi kisha unapenga. Hadithi ya Mtume inasema hivyo, falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, kisha ayapenge. Unapotia vidole unapenga nini? Utapenga mafua. Na baadhi ya wanavyuoni wakaubatilisha kabisa udhu wa mtu ambaye hakupandisha maji puani kabisa, wakamwambia wewe huna udhu. Kwa hivyo hili ni jambo linatakiwa lieleweke, na haya ni katika mambo ya kimaumbile anayataja hapa. Anasema wastinshaqul ma, masala ya kupandisha maji puani, walmadmadhatu, na kusukutua wakati wa kutia udhu, wa ghaslu albarajimi, na kukosha albarajim. Albarajim ni hizi, ukiona ukikunja kidole, hii ndio inaitwa burjuma moja, hii inaitwa burjuma. Tuelewana vizuri? Zikiwa nyingi hizi zinaitwa barajim. Kwa hivyo hizi wakati wa kutia udhu ni sunna kuzisugua hizi. Tuelewana vizuri? Kwa sababu huu ni mkunjo huu, umeona unavyojikunja hivi? Tunatofautiana kazi zetu sisi. Mwingine kazi zake za kushikashika rangi, kushikashika malami, kushikashika magirisi, anajua mwenyewe na kazi zake. Kwa hivyo wakati ule anashikashika, fundi mjenzi, masaruji na mengineyo. Humu katika hii mikunjo kunaweza kukaa kumekaa kitu humu. Wakati anakwenda kutia udhu anakosha tu mwenyewe, hashughuliki. Kumbe hizi sehemu haziingii maji hizi. Mnafahamu sijui? Hizi sehemu zinakuwa hazifanyi nini? Haziingii maji. Ndio sunna. Na wakati mwingine hata si kama kazi ngumu wala nini. Minongo binadamu, mwili wa binadamu yoyote ni mwili wa nongo, si ndio? Ni mwili wa nongo, kisha kupata majasho nongo zinakaa. Hasa wakati mwingine mtu afika arembea rembea tu, humu hakujaingia maji, yamepita yameteleza hivi juu. Haya, mwenyewe anajiona kashati ya udhu, kumbe udhu bado. Kwa ghaslul barajim, wakati wa kutia udhu mtu atakuwa azisugue hizi kidogo, akoshe koshe. Asema wa ghaslul barajimi, na kukosha hizo barajim. Na barajim ni nini? Anafasiri anasema wa hiya alaqdu, navyo ni hivi vifundo hivi, allati, vifundo ambavyo fi dhuhuri alasabi, vipo katika mgongo, dhuhuri alasabi, katika mgongo wa vidole. Kiarabu huku ndani kunaitwa batnu na huku kunaitwa dhaharu. Huku ndo tumboni, huku ndo mgongoni. Kwa hivyo ukisema batnul asabi', matumbo ya vidole ni huku, dhahrul asabi', mgongo wa kidole ni huku. Mmefahamu vizuri? Kwa hivyo hivi vifundo hivi, vikonzi hivi ndo anavyovieleza hapa, alaqdu allati fi dhuhuri alasabi', vifundo ambavyo vinapatikana katika migongo ya vidole. Yajtamiu fiha alwasakh, huwa inakusanyika katika vitu hivi uchafu. Naam, hilo ni jambo la tatu. Kadhalika anasema wal istinjau, na jambo la kustanji na nalo linaingizwa katika mambo haya ya sunna za kimaumbile. Na jambo la kustanji tushaliona katika darsa zilizopita, tumeeleza kwa urefu wake. Anasema haya yote haya, masala ya kupiga mswaki, kupandisha maji puani, kusukutua, kukosha hizi barajim, kadhalika vile vile kustanji, haya yote tunayaongeza katika sunna za kimaumbile, kwa sababu wadhalika, yote hayo lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, ni kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema ashrun min alfitrati, kuna mambo 10 ni katika mambo ya kimaumbile. Qasu sharibi, kwanza kupunguza sharubu, wa i'fa'u lihiyati, na kufuga ndevu, kuziwachilia ndevu, wasiwaku, na kupiga mswaki, wastinshaqu lmai, na kupandisha maji puani, wa qassu ladhfari, na kupunguza kucha, yani kukata kucha, Wa ghaslu lbarajimi, na kukosha hizi barajim. Wa natfu libiti, na kuvuta au kunyoa nywele za kwapani. Wa halqu lana, na kunyoa nywele za sehemu za siri. Wa intiqasu lma, na kustanji. Intiqasu lmai anafasiri hapa kwa kusema yani alistinja. Umefahamu vizuri? Maana yake ni kustanji. Kwa hivyo haya yote yametajwa ni katika mambo ya kimaumbile. Qala Mus'ab ibnu Shaiba, amesema huyu Mus'ab ibn Shaiba ahadu ruwati alhadithi, mmoja katika wapokezi wa hadithi hii anaitwa Mus'ab ibn Shaiba, akasema wanasitu alashira, nimelisahau jambo la 10. Hapa kayataja 9, nimelisahau jambo la 10, illa isipokuwa nadhania antakuna almadhmara, nadhania kwamba itakuwa ni kusukutua, kwa sababu likitajwa jambo la istinshaq, kupandisha maji puani, huwa linaambatana na almadhmadhatu, jambo la kusukutua, mara nyingi hivyo. Kwa hivyo anasema hapa yametajwa haya mambo, lakini nimelisahau lile jambo la 10, lakini adhunnu annahu takunu almadhmadha, nadhani kwamba hili jambo litakuwa ni jambo la kusukutua wakati wa kutia udhu. Na huu ni uadilifu katika masala ya kusimulia hadithi kutoka kwa wanavyuoni hawa. Haongei tu mtu kitu kinachomjia katika kichwa chake, anazungumza ule uadilifu. Pahala ambapo kasahau anasema hapa kidogo sina uhakika napo. Umeelewa vizuri? Hapa sina uhakika napo, lakini nadhania kama nakumbuka hivi, lakini sina uhakika napo. Anyamaza. Wakati mwingine ukuta masahaba wakubwa wakubwa anasema hapa nimesahau, hii hadithi imesema vipi, wakadha. Kwa hivyo kwa ufupi tunajifunza hapa pia uadilifu wa masahaba na as-salafu salih katika masala ya kusimulia dini. Wanapoisimulia huwa wanajitahidi kuifikisha vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha. Haya yalikuwa ni mambo ya kimaumbile. Insha Allah tunastopia hapa katika mambo haya, tunaingia katika mlango.